Yo, usitamani viatu vyangu ukivivaa hautembei. Ikiwa ni siku mbaya ndo masaa hayasogei. Bwana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu sana hapa Thejinnaz Platform tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Godlove. Ni story ambayo ipo kila sehemu, page mbalimbali zimeposti, watu wanadiscuss, watu wanatamani kujua ukweli na vitu vingine kama hivyo. Lakini sisi pia hatuna ukweli wowote kuhusiana na kufilisika, kuhusiana na maisha ya Godlove. Lakini kikubwa ambacho nataka kukwambia hapa, sikiliza hapa. Ninachotaka kukwambia ni hasara za umaarufu. Unajua siku hizi bana, dunia iko kasi sana. Unaweza ukasema mtu ni tajiri, kumbe sio tajiri. Unaweza ukasema mtu ni maskini, kumbe ndio tajiri mwenyewe. Kwa hiyo hata mtu akiposti picha, inabidi kabla hujaanza kutiatia maneno mengi sana, inabidi uwe na ushahidi au umeichunguza kwa umakini, kwa sababu hata AI pia inafanya kazi kubwa sana za kuunganisha picha, kuweka video, kufanya nini. Simaanishi kwamba video za magari ambazo zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, gari zikisafirishwa, kwamba sio magari ya Godlove. Hapana, mimi siko huko. Leo nataka nikwambie tu kwamba kama kweli wewe ambaye unakaa zako nyumba ya kupanga, usio bana, kama sisi wengine wengi ambao tuko kwenye nyumba za kupanga, labda unasemwa na mpangaji mwenzio, unajaa sumu, unataka mpaka kupigana, au unasemwa na ndugu yako kuna ukoo, unajaa sumu mpaka unataka kupigana. Hako ni kaukoo tu. Labda unasemwa na rafiki yako, unajaa sumu mpaka unataka kupigana. Pata picha anachokipitia Godlove muda huu hapa, kama yale maisha alikuwa anaigiza au kweli amefilisika. Yani unanangwa na watu kibao, unajisikiaje? Kwa mfano kama tu mtu mmoja akikusema unajisikia vibaya. Je, kusemwa na watu ndani ya milioni 60, labda unasemwa na watu milioni kama 20 hivi wanakusema, au milioni 10 wanakusema, hivi kweli utaweza kuwa maarufu? Au umaarufu una uwezo kweli? Kama unasemwa na mtu mmoja unajaa sumu, unataka kupigana, unaonesha nguvu zako, yani hivyo. Pata picha watu maarufu kama kina Godlove, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Rayvanny na wengine wengi ambao ni maarufu, wanapitia wakati gani pale vitu vyao vinapokuwa havijaenda sawa kulingana na vile vitu ambavyo walikuwa wamevitarajia? Unadhani wanakuaga na wakati gani? Ndio maana kuna kitu ambacho kinasema kwamba watu wengi maarufu au watu wengi wanaojulikana kupitia mitandao ya kijamii huwa hawafuatilii sana vile vitu ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye pages za mitandao yao ya kijamii. Hawafuatilii comment, hawafuatilii watu wanaongea nini kuhusiana na wao. Lakini kiubinadamu ni ngumu sana kupotezea hicho kitu, lakini ni salama zaidi kuweza kupotezea, kwa sababu tunatafuta kujulikana, tunatafuta kuwa watu maarufu na vitu vingine, lakini hasara za kuwa maarufu ni kubwa sana. Yani unaweza ukaishia kwenye msongo wa mawazo, hali ambazo zinakuletea magonjwa ya moyo na vitu vingine, mapresha na magonjwa mengine kibao. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Godlove sasa hivi kama alikuwa anaenjoy umaarufu, sasa hivi atakuwa anapitia kipindi ambacho kinamfanya kwa nini nilijulikana. Yani lazima kuna watu wengi sana ambao ni maarufu au wanaojulikana, kuna time huwa wanafikia kwamba bora nisingejulikana, huenda ningeishi vizuri sana. Ujue unavyojulikana, umaarufu ni kama utupu, yani ni sawa kama upo uchi, kila mtu anajua vitu vyako. Ni wachache sana ambao vitu vyao vimefichwa kweli kweli ambavyo havijulikani, lakini wengi vitu vyao vinajulikana, familia zao zinajulikana, na mwisho wa siku umaarufu unaweza kwa kuumiza wewe mpaka wengine ambao walikuwa hawatarajii kuumizwa na umaarufu wako. Kwa hiyo kujulikana kuna faida, lakini pia kuna hasara kubwa sana. Kwa mfano sasa hivi Godlove kama kweli amefilisika au magari yamechukuliwa kama comment nyingi zinavyosema, lazima awe anapitia nyakati ngumu. So nilichotaka kukuuliza wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza sasa hivi, mpambanaji mwenzangu ambaye unapigana sasa hivi kwenda juu, uweze kujulikana, uweze kufahamika na watu wengi ili uweze kupiga maepo yako. Siku umejulikana, kama ulikuwa unasemwa na mtu mmoja una panic, utaweza kuchambwa au kutukanwa au kusengenywa na watu milioni 10 ukawa na usalama au utapagawa zaidi? Hebu niambie hapo kupitia comment. Ni hapa hapa Thejinnaz Platform. Kama wewe ni mdau wetu, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare pia. Asante sana. Mimi naitwa Mr. Ndeme.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba Bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.